Si busara kujibu kila tunaulizwa. Kwangu mimi ni busara zaidi kuendelea kutoa ufafanuzi kwenye kila sehemu ambapo tunaamini pana tatizo husika. Na watu walio wengi hupenda kutafuta sehemu gani kuna mapungufu ili aonekane anakosoa au aonekane dhamira yake ya kukosoa ina nukta muhimu au ina umuhimu. Niendelee kusema ukweli utabaki kuwa ukweli, uongo utabaki kuwa uongo. Ni vitu viwili havikai pamoja, na ni lazima tukubali kati yetu aliyefanikiwa kafanikiwa. Ukichukia hautokuwa wewe uliofanikiwa, ukifurahi hautokuwa wewe umefurahi. Kikubwa ni kujua ulipotoka ni wapi, wapi ulipo, wapi unaelekea. Nitoe ufafanuzi, si wa kilazima sana, lakini utawasaidia watu ambao uwezo wao wa kutafakari ni mdogo. Ndiyo maana tukaambiwa tuwaulize wenye kujua ikiwa ujuzi wetu ni mdogo. Tuwaulize wenye kufahamu ukiwa ufahamu wetu ni mdogo. Tuwaulize wenye maarifa ukiwa maarifa yetu ni madogo. Swali la kujiuliza katika haya matatu ni moja tu. Tuna kipindi kirefu sana kama taifa tokea tuvamiwe na tatizo la maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi hadi sasa ni kipindi kirefu sana. Wanaoishi katika maisha yao wakitumia karanga, kama alivyonitajia mama mmoja alikuja kunitembelea kwenye maktaba yangu na kuniambia, mwanangu, nimechoka kula karanga. Na daktari wake akimtania, utaendelea kula karanga maisha yako yote. Na yeye akimtania kwa kumjibu, ushindwe kwa jina la Yesu. Sasa naomba nieleweke kwenye nukta moja muhimu. Haikuwa kazi rahisi kwetu au kazi rahisi kwenye jitihada zetu kuleta ufumbuzi. Imefahamika wazi kabisa kwa mujibu watu waliotengeneza vipimo hivyo, ikichora mistari miwili mtu huyu atahukumiwa ni positive. Na watu wengi wanakwenda kwenye mahospitali au kwenye vituo vya afya kwa lugha nyingine, wakigundulika na mistari miwili, mtu huyu anahukumiwa kuwa yeye ni positive. Na lugha zikatengenezwa, lugha tatu muhimu. Lugha ya kwanza, mwili una kawaida ya kutengeneza, ya kuweka kumbukumbu. Maana yake hata kama umejikata ukatibiwa kwa maana ya kushonwa, donda likapona, patabaki alama kuashiria wewe uliwahi kujikata au uliwahi kuungua au itakavyokuwa, lakini itabaki kumbukumbu. Kigezo hichi kikatumika kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa sababu kipimo hicho kilivyotengenezwa kina ishara moja tu ya kutambua wewe ni positive au negative. Watu wakaaminishwa hivyo. Na mbaya zaidi ambayo mimi T.R.Msigwa huwa nasema wazi kabisa, wasomi wa Tanzania na waheshimu kwa umri wao, si kwa taaluma zao. Kauli hii sintoijutia na nitaisema kwenye maisha yangu yote katika hii dunia au katika Afrika, kwa sababu 90%, ukubali ukatae, 95% vifaa tiba vinatoka nje ya bara la Afrika.
Na tuna maprofesa, tuna kila aina ya shahada ndani ya Afrika. Ni kwa nini ni mahodari wa kutafiti vya wenzetu, si mahodari wa kutengeneza vyetu? Hii ni moja ya sababu muhimu inayonifanya nisiwaheshimu kwa taaluma zao na nisiwaheshimu kwa kuanza kutaja vyeti vya taaluma zao. Nitawaheshimu kwa kuonesha uhalisia wa taaluma yao. Sasa unaposema ukiwa positive huwezi kuwa negative, hatukupingi.